Habari watu wangu nguvu, usisahau kusubscribe na kuturn on notification. Baada ya Lazaro Nyalandu kujiuzulu vyeo vyake vyote ambavyo alivipata akiwa akiitumikia CCM, kuna mazungumzo ya DM ambayo yameweza kujitokeza ama kuendelea kusambaa ambayo yanasema kwamba waheshimiwa makamanda, niko kwenye kipindi kigumu, serikali inataka kunishtaki kwa kuwa nilihusika kuuza vitalu na wanyama na kuna mtu ndio kauchongesha huu mchongo. Nini ushauri wenu? Kwamba hii inaonyesha kwamba Lazaro Nyalandu akiwa katika grupu la Chadema akiwahusisha katika hili swala. Huyu mwingine akasema kwamba oh, pole kamanda, sasa nini kinaendelea? Nyalandu akasema kwamba bado nasikilizia. Afu Mheshimiwa Mboya akaonekana akisema kwamba Mheshimiwa Nyalandu, ninachokushauri ikifika kesho wewe tangaza kukiama Chama cha Mapinduzi na kujivua ubunge ili serikali itakapoanza kukufuatilia kwa ukaribu. Yani hapo tuseme ndo hayo mazungumzo yaliishia kwa kilichopostiwa. Lakini Nyalandu akaweza kusema kwamba hii ni fake news alert, kwamba habari hii hapa chini ni ya kutungwa na ni ya uzushi. Sijawahi kuwa kwenye grupu hili la kutunga wanaloripoti siasa za kuhusiana mambo sio za kistaarabu na ni za kizamani. Aibu, waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti, tuwapuuze. Kwamba issue ni kwamba Lazaro Nyalandu anaweza kusema kwamba hii story au hii conversation imeweza kutungwa na watu ambao wanataka wapotoshe Watanzania, watu ambao wanataka wapotoshe jamii. Lakini vile vile Mange Kimambi aliweza kumuunga kuhusiana na hili swala na akaweza kusema kwamba hivi kwani Nyalandu alikuwaga nani huko CCM, mbona wanatapatapa sana? Afu akaweza kurepost ambacho alichoweza kukisema hapo awali katika akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo issue ni kwamba kuna watu wanajaribu kupotosha Watanzania, lakini kama ni kweli hii issue Nyalandu amesema ni kitu ambacho